Magonjwa bana uyasikia kwa mwenzio eh? Yasikukute. Maana yake kwa wakati mwingine bana da. Unasikia fulana anaumwa, unawahi tu kusema pole pole pole. Lakini akikukuta bana, mi kidogo hapa nyuma nyuma nilipigwa na magonjwa sana eh? Nikawa naona kama Israeli inakuja. Wala wanasemaga Israeli, nikawa najiuliza hivi ndo nakufa au? By the way bana, poleni sana wote ambao mnaumwa. Maana yake bana, najua kweli maumivu mnayopitia. Kuna wengine kidogo nimesikia wanaumwa mlambo, nikasema wewe mlambo umetoa wapi wewe? Na leo kuambia kwamba ni mlambo ni nani? Na kama alikwambia ni mlambo, kwa nini asikupatie na dawa? Na Marekani jamani, tunapigana milambo kabisa Marekani, Marekani tunapigana milambo. Mimi nikajua mliacha huko bana, eh? Huku nako tena tunapigana milambo jamani. Jamani tuhurumiane. Ni wivu ni nini? Anapata pesa kwa zidi wengine au nini? Mbona watu wote tunafanya kazi huku na watu tunapigwa kidogo pesa ambazo kidogo tunachangamsha maisha. Hata kama zote zinaisha kwenye bili, lakini nyumba nzuri si unaishi ndani yamo? Si unaishi ndani ya nyumba nzuri. Kwa nini unampiga mwenzio mlambo eh? Au unampiga mwenzako kidogo mambo mengine mengine ya ajabu ajabu? Hadi unapanda ndege na ulikuja nayo bana. Vitu vingine vinatisha, vinaogopesha, vinashangaza. Poleni sana jamani, muendelee kumwomba Mungu. Najua Mungu ana nguvu kuliko yote hayo. Endapo kweli ni mkono wa mwanadamu, najua kwamba kumwomba Mungu atasaidia, lakini pia kama ndio hivyo ni magonjwa ya kawaida, bado tuendelee kumwomba Mungu, kwa maana yeye mwenyewe ndio muweza wa yote, anayeweza kutusaidia kupona na kurudia kwenye hali ya unafuu. Nazungumzia in general wote ambao wanaumwa eh. Leo bana na vitu kidogo ambao nataka nivizungumzie hapa eh. Na kidogo vimekera, vinakera, vinazidi kukera. Kipindi chenyewe kinaitwa Huu ni Ungwana eh. Kwenye beat pale bana nitakwambia tu kabisa eh. Wimbo unaitwa Pakuche. Pakuche wa Matan. Jamaa kidogo kananifurahishaga sana kwenye nyimbo yake. Nitaiachia mwisho mwisho kabisa wa kipindi. Lakini saizi kwanza ngoja kidogo nizungumzie kero ambalo nimeletewa mezani hapa eh. Kwenye maharusi au kwenye sombe eh. Inapokuwa kwenye sombe ni tabia fulani ambayo tunaita kwa Kiingereza wanaita bridal shower eh. Ni swala fulani ambalo kidogo watu wanakuwa wanaenda pale kwa ajili ya kuburudika, sasa familia ya kike familia ya mtoto wa kike wanaenda kumwaga binti wao ambaye anaenda kuolewa eh. Lakini vile vile pia utaratibu huo pia wa kwenda sasa kuna swala lingine ambalo linafuatia baada ya pale ambalo ni sherehe sasa ya harusi eh. Lakini pamoja na yote kuna kuwa na swala fulani ambalo linakuwa ni swala la mazawadi eh. Watu wanakuwa wakitoa mazawadi kwa ajili ya kumwaga bibi harusi, na hata vile vile siku ya harusi yenyewe pia tena wanakuwa wanatoa mazawadi. Lakini katika yale mazawadi wengine wamekuwa wakipeleka maenvelope au mabahasha. Ndio mada ilianzia hapo kwamba wengi wamekuwa wakifanya kama vile tuseme utapeli, kama vile tu yani roho mbaya. Yani kwenye yale mabahasha wanakuwa hawaweki kitu, kwa sababu ni bahasha isifunguliwe, basi jamaa anaonekana tu anavimba na bahasha pale, anaenda kupeleka pale mbele, lakini kwenye bahasha unajikuta hamna kitu. Sasa we mwanaume wewe au we mwanamke wewe ambao unaenda kabisa mbele, mstari wa mbele, unaenda mbele kabisa na bahasha, huku ukiwa unajiambia kwamba bwana hamna kitu. Hivi unadanganya nani wewe? Unadanganya nani? Roho mbaya, shetani mkubwa ambaye anakutawala tu kila sehemu ambako upo, yani roho mbaya anakutawala wewe. Kwa nini upendi kutulia? Kwa nini upendi kujiheshimu? Kwa nini upendi kujiweka kwenye nafasi yako? Tena unamkuta mtu mzima kabisa, kitambi unacho, unavimba vizuri kwenye suti nzuri, lakini kwenye bahasha hamna hata dala moja. Oh my goodness. Watu wanakazaga roho. Hey, hata huoni aibu. Huoni aibu wewe, huoni aibu wewe. Mtoto mwenzio kabisa anaenda kuolewa alafu kwenye bahasha humwekei kitu kama zawadi. Mbona watu wengine tunashindwa kujielewa duniani? Tunaishi katika dunia ipi? Ulimwengu upi? Sasa unataka sasa aende kufungua bahasha akute hamna kitu. Ndio maana yake sasa nini? Hivi watu fulani mnafikiriaga kwamba eti laana zinafuataga tu watu, labda eti laana ni za baba na mama kwa sababu baba na mama ndo amekuzaa. Kuna laana zingine ambazo zinakuwa zinapatikana katika walimwengu kwa sababu ndio hivyo. Kuna msemo ambao wanasemaga kwamba usipofunzwa na wazazi utafunzwa na walimwengu. Walimwengu nao pia wanaweza kukupa laana wewe.
Unaenda kumpatia mtu kabisa tu bahasha ya bure. Unategemea kwamba afike nyumbani kwake afungue, akute hamna kitu, alafu afurahi tu. Ha! Roho mbaya, shetani wewe. Koma kabisa kuanzia leo. Koma. Nasema tena koma. Usiongeze, koma. Shia! Najua hiyo tumemaliza kwamba mnakoma kama vile jinsi mlivyokomeshwaga, tena nataka mkome tena mkomelelee kabisa. Ha ha. Yaani vitu vingine vinaweka vina mpaka kinyaa, mtu unasikia kinyaa, unadisiwa habari mpaka unajiuliza kwamba bana huyu mtu anajiona yeye nani? Kama hutaki, kama ulilazimishwa kutoka kwenye meza yako, kutoka kwenye kiti yako pale ulipo eti kwa ajili ya kwenda kupeleka zawadi. Watu mmeshaona makamera yako mbele pale, mnakuwa mnajipeleka tu kwamba bana mimi pia nionekane kwenye kamera. No, sio hivyo bana. Wewe kama unapenda kuonekana kwenye kamera na ulitoka kwako, basi weka japo hata $2, $3, $4, $5 na hata hicho kiasi bado hakijafaa. Weka japo hata $20 jamani, eh? $20 kwenye bahasha, peleka kwa mbele. Ha! Mnakera, mnaumiza, mnafanya vitu yani viende sivyo ndivyo. Hadi malalamiko nimeletewa, maana yake kwamba bana imekuwa tabia ya kudumu. Mtu anafika nyumbani na madawa na mabahasha mengi. Anakuja kufungua anakuta hamna hata kitu, hamna kitu, hamna kitu, hamna kitu. Mwisho siku anafungulia labda $50, $20, $40, mabahasha ilikuwa zaidi hata ya 60. Ah! Kama si roho mbaya ni nini jamani, eh? Kama sio watu mnakuwa mnaenda kwenye pari kwa ajili ya wivu tu. Hamwendi kwa ajili ya kusema kwamba eti bana tunaenda kumwaga mtoto fulani. Na ndio maana mnakuwa mkifanya hayo yote na unafanya hivyo kwa sababu tu unajiona kwamba bana wewe ni wivu. Huo ni ushetani, huo ni uchawi. Huo eti wewe, mimi sijagi kuroga, mimi siwezi kupanda usiku kwa ajili ya kwenda kuanga. No, unawanga, wewe unawanga mchana wewe. Huna haja usiku, lala usiku, lala wewe usiku. Yani mchana wako wewe unatuangia, tena unatuangia mchana kabisa. Kweupe tena mbele ya watu wote wapo pale tu wanaangalia. Unatuangia wewe. Huna haja tena ya kuanga usiku, umeshatuangia vya kutosha. Shia. Huo ni uchawi. Tena anasema huo ni uchawi. Ni matumaini yangu kwamba kuanzia sasa hivi tabia hii itakoma, itaachwa, itateketezwa, itatelekezwa, inakomeshwa. Kwa jina la Manda naomba ikome. Tunaenda ya pili. Bado kwenye zawadi hapo hapo, nawataka niwakande kabisa, niwakanyage. Huo huo uchawi, tunapozungumzia swala la uchawi. Kuna wengine wanaenda na mabahasha hayo, lakini wanaenda na mikoshi, wanaweka mamikoshi ndani yao, ndani ya hayo mabahasha wanaweka mamikoshi, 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 mamikoshi. Kama ndoa hii sidumu, ndoa hii sijui sifanye nini. Yaani baada ya miezi miwili, mitatu, minne, mitano, misita, mwaka mmoja pekee, huyu hapa kwa kabisa ndoa yake imeshaisha. Harudi nyumbani kwao, waendelee kubaki huko sote. Ndani ya mwaka mmoja pekee, hata akizaa watoto azae watoto ambao sio wazuri, watoto wafe wafe nini, yani vituko tu viwe vingi, mwisho siku mambo yasimwendee vizuri kwake. Na wanafanya nini kwa kuweka kwenye mabahasha yale, kwamba wanaweka mamikoshi yao wanayojua watu. Jamani, mimi toka nimezaliwa mpaka leo najiulizaga hivi, wachawi wanapataga nini katika uchawi? Mnachukiwa na jamii, mnachukiwa na Mungu, mnachukiwa na watu wote, serikali na wachukieni, mnachukia hata nyinyi wenyewe mnajichukia. Sasa mambo gani bana? Mambo gani ya kuishi katika mambo ya kuchukiwa chukiwa? Mtoto umemzaa bado akiwa mtoto mdogo sana, unamtakia unakuwa na ndoto ya kumtakia mazuri, kwamba bana ifike siku moja aende kwa mume wake akikomaa, adumu kabisa katika ndoa yake, asiwe na vituko vituko vya hapa na pale. Mtoto hata kama labda ni mrembo, lakini ndio hivyo, labda umemkomalisha katika misingi mizuri hivi kwamba labda ilifika muda kwamba asiwe mtu wa kuangalia angalia macho nje nje.
Lakini kutokana na hivyo labda watu nao hivyo wanaume nao pia wamekuwa wakijaribu jaribu. Sio lazima kila mtu apate bahati ya kuwa na mwanamke yule ambaye ameenda kuolewa. Ndio kitu ambacho waga nasemaga bana, kuna watu wengine ambao waliumbika duniani kwa ajili ya kuwa dada zetu, kwa ajili ya kuwa mama zetu, kwa ajili ya kuwa marafiki zetu tu. Sio lazima kila mwanamke umvue sketi wewe. Sio lazima kila mwanamke utembee naye kimapenzi. Kuna wanawake wengine ambao jamani tunataka tuwapatie heshima kama vile dada zetu. Sio kila mwanamke unamuona tu mwanamke kwa sababu mwanamke anainye basi tayari moyo du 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 du. Na mnapokataliwa, unapokataliwa katalika. Unapokataliwa kubali matokeo kwamba bana demu nilimtongoza amenikataa. Fata mwingine, tongoza mwingine. Wanawake wapo wengi duniani na kila mtu, sijawahi kumuona mtu, ni wachache sana ambao wanaume ambao wanaweza kuzeeka basi na kwamba eti bana labda alitongoza mwanamke na yani alitongoza wanawake na wote walikuwa wanamkataa. Kama ni mkoshi bana, tafuta sehemu ya kufuta mikoshi yako. Aya, umeshakataliwa. Hatua inayofuatia ni kwamba okay, na kwenye ndoa yake sasa hatudumu, kwamba atarudi kwao. Ndo siku hiyo amesha bridal shower pale imeshakuja kwamba ndo siku ambayo bwana anatakiwa kabisa aanze kuaga familia kwa ajili ya kwenda kumuona mume wake. Wewe unajipeleka na bahasha pale, watu wanajua labda umeweka kweli dola 20, kumbe umeweka vitu vingine ambavyo havionekani. Umeweka labda nyoka. Unaweka nyoka ambayo hatuioni. Mwisho siku kwenye ndoa kule bana, mambo yanakuwa hayaeleweki. Mtu usiku anaona mchana, mchana anaona usiku. Maanake vituko vinakuwa vya ajabu ajabu. Mume anakuwa mwenye mahasira mahasira, yani hamuelewi tena mke wake, mke naye pia muelewe mume wake. Watu wanakuwa wanajiuliza ni nini? Kumbe chimbuko ni kwamba kule kule ambako walianzaga kule ndio vitu viliharibiwa. Unajua kwenye swala la imani jamani, Mungu bana, Mungu anatupenda sana, lakini kuna wakati fulani pia imani zetu zinakuwa zipo ndogo kutokana labda matendo yetu. Nikubali na niseme wazi kwamba wengi wetu bana tunakuwa tuko bado miguu mbili, yani sehemu miguu tupo njia mbili, mguu mmoja upo huku mwingine upo kule, kiasi kwamba japo ulinzi wa Mungu unakuwa ni mdogo sana. Wakati mwingine unaweza kujiambia kweli kwamba bana, mimi nampenda Mungu na namwabudu Mungu, lakini kutokana na mambo madogo madogo ya labda maisha nini na kufanya ushinde kutekeleza kila kitu ambacho Mungu anakuomba, na hiyo nakupelekea kwamba ulinzi wa Mungu unakuwa mdogo. Si kwamba kweli umwabudu Mungu, ni kweli unamwabudu Mungu na unamuomba Mungu, lakini kutokana na kwamba kuna vitu fulani ambavyo Mungu anakuomba uvifanye hivi kwamba kupatia ulinzi mia mia hauvifanye, labda kutokana tu na sababu za maisha. Hiyo inakupelekea kwamba ulinzi wako ni mdogo. Na unapokuwa na ulinzi mdogo, wachawi nao pia wanakuwa na nguvu, wanaweza kuja pale wakagusagusa vya kugusa. Unakuwa unajiambia, mbona mimi naomba jamani, mbona mimi nafanya nini? Mungu si kwamba kweli haoni kwamba unaomba, lakini labda kuna vitu tu vidogo vidogo ambavyo unafanya pale ambavyo havijaingia masikioni. Na ndipo pale unapojikuta kwamba na hawa nao pia wenye roho mbaya nao pia wanakuja kuingia ingia pale, basi unaenda na mikoshi yako yote kwenye ndoa yako. Ndio inakuwa ikaliki. Sasa ndio najiulizaga hivi kwamba bana, ninyi mnapata faida gani ninyi mnaofanya vitu vya namna hii? Na wakomesha, komeni. Inawezekana hivi mnaweza kunisikia jamani? Komeni. Koma. Koma. Tumewachoka jamani, tumewachoka. Mnazidi kuharibu ndoa za watu, mnazidi kufanya vitu visiende kama vile jinsi inavyotakikana. Kwa ajili ya wivu wako tu, kwa ajili ya chuki yako, kwa ajili ya kwamba bana unajisikia kwamba bana no, hawa hawawezi wakafanikiwe. Wewe na hivi unajua kwamba bana watu mnashindwa kufanikiwa kwa sababu mnawaonea kero wengine. Mnawategatega wengine kwenye mambo mabaya. Mwisho siku hata Mungu hata ile baraka bali kupatia hiyo ndogo ananyanyua.
Unawafanyia watu mabaya. Hakunaga duniani hapa, nasema tena, hapa duniani hakunaga mtu ambaye unaweza kumfanyia mwenzio mabaya na ukaishi na ukazeeka pasina yale mabaya kukurudilia. Never ever. Tena nasema never ever. Haijawahi kutokea na haitatokeaga. Kwa sababu nimeshajaribu kuangalia. Mimi kidogo nikimkosea mtu alafu sikupata nafasi ya kumwomba msamaha, naonaga tu kweli matukio. Mnaonaga matukio kama ni cheke itakuja bana, cheke imepunguzwa pale, labda nasema ndio. Unajikuta mtu unafanya masaa 40 lakini cheki yako inayokuja kutoka kazini kule kama ni dola 1000 wanakata dola 500, unajiuliza nini? Hey, umeshapata punishment vile. Mimi navionaga mimi kwamba nikimkosea mtu alafu sikumwomba msamaha, punishment nitaipata katika njia zozote zile tu. Kama ni kujikwaa, bora nianguke, tena nianguke. Yaani nitapata tu punishment yoyote tu ile. Nitajikwaa kwenye hakuna kisiki, nitajikwaa. Sasa we nani wewe unafikiria kwamba unamfanyia mwenzio mabaya alafu kwamba tu mpaka utazeeka pasina yale mabaya kukurudilia? Na kabla, kwa nini umfanyie mwenzio mabaya? Si uache kumfanyia mwenzio mabaya jamani, hivi kwamba uishi vizuri, ubarikiwe na Mungu wewe. Na watakia wote wanandoa ambao wanaingia kwenye ndoa yao na wanakaribia kuingia kwenye ndoa, mambo yawaende vizuri. Tafadhali jamani, mumtangulize Mungu. Acha kuwa kwenye mguu moja, mguu moja huko, mguu mwingine huko. Kwa maana Mungu anakuangalia na anaangalia jitihada zako. Anapoona kweli kwamba upo upande wake, anakupatia baraka. Unaingia kwenye ndoa vizuri. Hata hao watu ambao wanaoleta chokochoko hawa, wakija na machokochoko yao wanachokelelea kule kule. Wanachokelelea kule kule. Hawatokuja karibu yako. Wanaweka nyoka, lakini nyoka isionekana, hivyo hivyo inaungua kwa jina la Yehova Mungu. Wanaleta nyoka inaungua. Hey, haitaingia hapo nyumbani. Nilisema leo sitaongea sana. Nataka nimalizie mada ya mwisho. Kwa maana kidogo unajua bado ninatoka kuumwa hapa, vikozi vikozi, na hali ya kutokutulia bado sijaona kwamba nipo sawa. La mwisho kabisa. Jamani, tunajua ni mtoto wako ambaye anaenda kuolewa. Tunajua kwamba una mazawadi mengi ambayo unaweza kumpatia mtoto wako. Lakini hili la mabegi, begi nzima, begi nzima ya manguo, mavazi, vitenge vilojaa, begi 4, 5, 6, unampelekea mtoto wako kama zawadi. Mmetoka nyumbani na mtarudi nyumbani huko huko mlikotoka. Kwa maana mtoto wako bado yupo pale nyumbani. Tunazungumzia siku ile ya Sombe, hata siku ya harusi yenyewe hivyo hivyo. Mmetoka nyumbani na mtarudi nyumbani. Pale kwenye pari tu mnaenda kwa ajili ya kufurahia. Ya nini mama wewe unajisumbua kufungua begi ya kwanza, begi ya pili, begi ya tatu, begi ya nne? Halafu unatuonesha onesha manguo, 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 vitenge, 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 vitenge mpaka pumzi inaniisha, vitenge, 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 vitenge. Yaani watazamaji sisi tunakuwepo pale tunaangalia vitenge mpaka tunajisikia kwamba tusinzie sasa. Mara hii sijui kama ndo nini, mara hii ndo nini, na I wish kwamba nikumbuke majina yote ya mavitenge vitenge hapa. Machamkwele, mara sijui ma nini. Aka katabia kalianzaka kama vile polepole tu. Sijui nani alikaanzishaga jamani. Kalianzaka polepole tu. Unaona mtu mama analeta vitenge viwili anampatia mtoto wake pale, basi. Mwingine akaona viwili. Ngoja mimi nilete vitatu. Mwingine ngoja nilete 10. Sasa 10 nitaviletaje? Ngoja niweke basi kwenye kamfuko tu fulani hapa alafu nimpelekee. Mwingine kale kamfuko ndio umekaleta wewe. Mimi naleta begi. Begi ya kwanza hiyo. Wakashtuka wote. Kumbe kuna begi leo pia limekuja. Kufungua hivi mna vitenge 20. Mwingine kwenye vitenge 20 umeleta begi moja. Mimi nitaleta begi 2. Mwingine ulete begi 2 wewe. Okay, maana yake begi 2 maana yake kwamba vitenge 20, vitenge 20, vitenge 40. Okay.
Sasa vikaendelea mpaka vitenge vinakuwa, yani vinakuwa vitenge vitenge vitenge. Sasa nimeambiwa ukweli wa nyuma ya pazia. Nimeambiwa ukweli wa nyuma ya pazia na ndio nataka kukuambia saizi ya kwamba maandalizi yanapokuwa yanaandaliwa, mama na mtoto, zawadi mtoto atapewa, lakini kwenye vile vitenge kazi anayoifanya ni kwa ajili inunuliwe zawadi ambayo atapewa yeye tena siku ile ile ya pari. Hebu imagine hii kitu. Imagine. Zawadi wewe unataka kupewa, lakini utalazimishwa kwamba nafanya kazi tupate pesa nyingi kwa ajili tununue vitenge siku ile watu kome, na ikibidi muhusishe mume wako kwenye hili swala. Mama huyo anamwambia binti yake. Basi binti naye pia ndo hivyo, hana cha kufanya na lazima amwambie mheshimiwa. Mama anasema hivi, mama anasema hivi. Na jamaa naye pia mama mkwe amezungumza hivyo. Mimi bado nampenda huyu binti sana kuzidi maelezo. Unajua mapenzi ndo bado yanaanza. Ni lazima na pia nipiganishe kweli. Kama ni mkopo atakopa, kama 2000 3000 ipatikane kwa ajili tu ya kwenda kununua ile zawadi kwanza ambayo siku ile itaonyeshwa pale vitenge. Sasa hii ndo nini yani mfano yani, eh? Si ndo kujitekenya alafu unacheka mwenyewe kweli eh? Nazungumza tena, hii sio kujitekenya unacheka mwenyewe hii. Huu usumbufu wote wa nini? Yaani mtu unapita unaonekana, yani kuna watu wengine ambao wameshaonekana wafarsere, wafarsere, tena wafarsere. Nasema wafarsere. Mama mzima ushakuwa farseze. Kale kajamaa kale kamkwe kale kashakuwa kafarsere. Kanajua kwa watu tuko tuna farse watu hapa. Sasa ya nini mko mna farse watu? Hivi vile vitenge tushachoka hata tupende kuviona. Ikikuwa hata muda mimi unajua mimi ni photographer eh? Nakuwa na edit ma video. Huo muda ukifika natengenezaga tu niko boring na jinsi kwamba bana vipite basi hivi vipindi bana jamaa. Huo muda upite. Tunaonyesha mavitenge na mavitenge na mavitenge na mavitenge na mavitenge na mavitenge na vitenge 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 mpaka unachoka. Jamani, zawadi tunajua ndio. Lakini basi tuwaige wenzetu wazungu jamani. Wazungu ni rangi tu tunatofautiana, lakini inawezekana saizi tunatofautiana vitu vingi kwa sababu vyetu vya kiasili asili vya ajabu ajabu hatuviachi. Before nilikuwa najiambia kwamba mimi na mzungu tunatofautiana ni rangi tu, labda na lugha, kwa sababu yeye anaongea Kiingereza na mimi naongea Kiswahili, lakini hata na hivyo pia kama vile jinsi hawezi kuongea vizuri Kiswahili, ndio vile jinsi na mimi pia siwezi kuzungumza vizuri Kiingereza. Of course, siwezi kuzungumza vizuri Kiingereza. Najua kwamba hata nijifunze namna gani, siwezi kuzungumza kama yeye, kwa maana naye pia hata akijifunza namna gani hawezi kuzungumza kama mimi. Ndio nilichokuwa najua kwamba tunatofautiana tu hivyo. Hey, kumbe nilikuwa najidanganya. Hey, natangala nane. Tena nilikuwa najidanganya sana. Siku moja si nikaalikwa kwenye pari bana ya wazungu. Ya wazungu nikaalikwa kwenye pari mimi. Alikuwa rafiki yangu jamaa sana, rafiki yangu kweli jamani. Kasema sasa urafiki yangu bana tena ni mzungu bana. Mimi sitaki nionekane kama bana mimi ndio hata najua ndio mimi ni mkimbizi, nilitoka kwenye mazingira ya ukimbizi, lakini sitaki kumuonesha kweli kwa bana na mimi pia kwamba sina hata chochote kile. Mimi yule nikaenda hadi mall. Siku ya mara ya kwanza sijawahi kwenda mall. Mimi yule nikajitupa hadi mall, pa mall. Nitakosa hata kuitamka leo. Najua molo, ni molo mall. Katika kutafuta tafuta kutafuta tafuta kutafuta tafuta, nikaona suti moja nzuri sana hivi na kiatu kitamu. Ulizia bei hivi. 450. Mama na ngaye. Lakini kwa maana dhamira yangu ilikuwa ni kwamba maana niende kuonesha kwa maana mimi ni mtu. Nikakamata zawadi nikaifunga vizuri kabisa. Nikaichukua hiyo vazi. Nilijua bana hii ni size yake. Na kiatu kitamu sana. Nikapewa tena na hata bahasha ambao walifungia, bahasha ilikuwa ni nzuri tena, lakini nayo pia ilinichukua $50. Nikakubali, nikachukua.
Nikasema pale nikipita kila mtu kwanza kuangalia bahasha, na yeye mwenyewe atakapofungua zawadi atajua kwamba bana rafiki yangu ananisamini sana. He! Nilipofika kwenye sherehe, kabla hata sijaingia ndani kabisa kwenye sherehe, kuna kachumba fulani wamekaweka pale kwamba gift. Yaani hapa ndo gift area. Yaani unafika pale kabla hujaingia huku kabisa ambako ndo kuna watu, unapitisha kamzigo kako pale, mzigo wako, kimzigo chako unaingiza kwenye ile chumba pale, alafu ndo sasa unaingia kwenye pari. Yaani hakuna anayekuona, unakuja na mzigo. Yaani ni chumba ambacho kipo kama vile nje kidogo ya pari. Mimi nikasema mimi mzigo wangu huu, yani ndo niufikishi humu. Lakini kutokana na utaratibu ulivyokuwa, nikasema mbona hata sijaandika jina jamani kwenye mzigo, atajuaje kama ni mimi? Yaani lakini nilipoangalia tena wazungu wote nini wote wote wote, hakuna ambaye alijali kwamba tena anatakiwa kuandika jina nini. Wote wamekuja na mawazadi na wanapeleka tu pale kama kawaida yao tu. Sio siri, roho iliniuma. Roho iliniuma. Nikajiuliza huyu jamaa atajuaje kwamba kwa bwana 500 ilienda hapa, 450 kwa ajili ya nguo, kuchanga na zawadi na viatu vyote nini, kuchanga na bahasha. Ilichukua 500 na kitu. Atajuaje? Atajuaje? Mungu wangu, 500 wangu ni kama nimeitupa. Nilihisi roho inaniuma, utafikiri nimeitupa, na wakati kweli zawadi bado itamfikia mlengwa, lakini nilihisi kama roho inaniuma, yani sijui kabisa ndugu yangu, sijui nilijihisi siku ile. Hata kesho, hata keshokutwa na kuendelea, hakuna hata asante ambayo nilipataka kutoka kwake kwamba eti bana, niliona zawadi yako ni moto kuotea mbali. Hamna. Imeshapita mwezi. Ndio nikaanza sasa kujisemesha semesha, tuma Vingereza tuko katakata, you know, about gift nini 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 nini. Kwa mbali na kwepa kwepa tu asione kwamba labda nilikuwa nataka kumwambia kwamba bana ni zawadi, mimi nilikuwa yangu ilikuwa hivi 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 na hivi. Na hata nilipofikia kabisa baada ya ujanja wangu wote mfukoni, nishakusanya ujanja wa mfukoni, mfuko wa kushoto wa kulia, kuchanganya na ule ambao nilikuwa nimeweka kwenye kabati. Yaani maujanja yangu yote ambayo najuaga nayo niliyakusanya kusanya pale, nimeshaweka ili mradi tu asitambue kwamba bana nilitaka tu kuonesha kwa leo labda ni zawadi mimi sijui nini. Lakini lengo langu nataka tu nimueleweshe tu. Alivyofikia kujua, asante, thank you so much. Unajua wazungu wanakaa wanashukuru, lakini hakuonyesha ile shukrani ya kusema kwamba bana ni kitu special sana kivile. Licha kwa simaanishi kwamba wasamini zawadi, wanasamini, binadamu wote wanasamini zawadi, lakini the way wanavyoichukulia zawadi zao na the way jinsi sisi tunachukulia mazawadi ni vitu viwili tofauti kabisa. Ninapozungumzia ni vitu viwili tofauti, namaanisha kweli kwamba ni vitu viwili tofauti tena. Ni vitu viwili tofauti. Bana, siku ile ikapita vile bana. Sasa nikirudi huku kwa, oh my God, nikirudi huku kwenye ngozi yangu hii nyeusi. Hivi yale mabegi. Ay, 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 ay. Na imagine tu kwamba endapo yale mabegi ndio ungekuwa yani amekuja pale, alafu tunamwekea kachumba tu pale kwamba unajua nini, ya mabegi yaingize kule. Yaingize kule, huku hakuna muda vile vya mazawadi zawadi. Na kuambia yule mama anaweza akafanye miaka 10,000 kama atapewa hiyo miaka 10,000 hapa duniani. Hatusemesha watu, hatusemesha kama yule ambaye alifanya ule utaratibu, nafikiri atakuwa ni adui yake namba moja kuliko kila mtu duniani. Sasa kwa nini tunaifikia huko jamani? Tunafikia huko kwa ajili ya nini? Tulikubaliana kwamba mila na desturi ambazo hazifai tutaziacha. Tulikubaliana kwamba ukeketwaji wa wanawake no haufai. Tulikubaliana kwamba no sijui fanya hivi, kufanya hivi na vile na vile na vile na vile, kuwaoesha watoto wakiwa wadogo zaidi haufai. Tulikubaliana hayo yote na mengine mengi sana tulikubaliana. Na mpaka saizi tunakubaliana kwamba eti bana haki sawa kwa wote. Licha kuwa havijawezekana, lakini tunalazimisha viwezekane. Na najua labda itawezekana kwa sababu ni kweli tunakubaliana na tunakubaliana kweli kwamba haki sawa ni kwa wote. Sawa, tunakubaliana. Ili la manguo kwa nini tunashindwa kukubaliana? Haya mabegi mabegi jamani, kwa nini tunashindwa kukubaliana?
Ugumu gani unaofanya tushindwe kukubaliana kwamba mabegi kwenye sherehe hayafai? Wazee wangu, eh? Ni matumaini yangu kwamba tutakubaliana. Tunataka tukubaliane jamani kwamba hili halifai. Asante sana wote ambao mnazidi kutusikiliza, eh? Kunisikiliza jamani. Naitwa Boss Elvis, eh? Nilisema kwamba sitachukua muda mwingi, lakini nashangaa. Yaani najishangaa kweli kwamba da, mbona nimeshazungumza dakika 30 hapa? Asante sana wote ambao mnazidi kunisikiliza, eh? Na sitaki sana kuwachosha zaidi. Niwashukuru sana wote ambao mnazidi kutufuatilia. Na niwaombe kwamba muendelee kutufuatilia. Lakini endeleeni kutoa maoni yenu kwa sababu ndio hivyo tunazidi kuyapokea. Vipindi vilivyopita kidogo nilitikiswa tikiswa, lakini nikasema sio mbaya. Nikasimama tena nikaendelea. Samanini sana kwa wote ambao unakuwa ni na wagusagusa pabaya na mnahisi kwamba kidogo mnakereka. Kuna habari ambayo ni kubwa zaidi ambayo nataka niilete kwenu, eh. Bado naikusanya vizuri, nikimaliza kuikusanya na waleteni. Ni bonge la story. Tena napokuambia bonge la story ni bonge la story kweli. Ndio kwa maana hata mimi mwenyewe kila ninapotaka kuigusa nahisi kwamba no, bado sijakamilisha utafiti. Ngoja kidogo niendelee kutafiti. Ngoja niendelee kukusanya taarifa. Na ni kweli nitakapomaliza, kila mtu atashika nini? Wa maji ya kunywa itabidi ukunywe yote kabisa. Kwa maana ndio hivyo tutakuwa tumeenda kusambua. Ndio maana yake bana, huu ni ungwana, ni lazima tugusiane. Ungwana ni lazima tuongee kwa sababu vitu fulani vidogo vinafanyika katika jamii yetu bana, vinashangaza. Asante sana. Wakati mwingine jamani, niliahidi kwamba bana nitakupigia pekuche pakuche yake Matan.
Yo my baby, uko ntalipa deni, unifanye kidani, nikuzunguke shingoni. I am ready, avitanda kwenda jeshi, akujituzu sokesi. Mazikizagazo, mazikizagazo. Unani overdose mwenzako. Ndo maana siku unaniwezesha, yanapita kwenye koo. Yani mnazi umepata mkwezi, kukwacha siwezi mlimbo. 60 nyuzi joto liko sawa, niko baridi joto. Joto joto, niko baridi joto. Yeah, joto joto. Joto, joto joto, niko baridi joto. Yeah, joto joto. Sijachoka bado nataka mchezo. Paka pakuche, hey, paka pakuche, hey, paka pakuche, hey, paka pakuche, hey. Oh my God, kakublesi mpaka basi. Ntakuja pata kesi, ntapiga mtu risasi juu yako. Maana mi nyumba ya udongo, sihimili panapo vishindo, itabidi nifanye mpango, nikupeleke kwetu Songwe. Penzi letu halina mwisho, wale usitishwe vyao vitisho. Nilikupata kwa jasho. Ukinipa penzi najihisi niko baridi joto, hey, joto joto, niko baridi joto, yeah, joto joto, joto, hey, joto joto, niko baridi joto, yeah, joto joto. Sijachoka bado nataka mchezo. Paka pakuche, hey, paka pakuche, hey,